Nakutumaini wewe ndiye mwamba wa maisha yangu,
Sasa leo
nakutumaini
mimi nataka nimsaidie mwanamke mmoja hivi, hususan kwa mwanamke ambaye bado hajaolewa, binti, yaani kwa namna yote mradi hujaolewa. Unajua kuna misemo mmoja au changamoto moja ambayo wanawake wengi sana huwa wanazungumza, hususan tukizungumzia kwenye masuala ya kimahusiano. Kuna baadhi ya wanawake utasikia wanawalaumu wanaume kwamba wanaume ni wasaliti, wanaume wanachezea wanaume, mara niliahidiwa kwamba nitaolewa, mara sijajanioa, mara niliahidiwa hivi, au alikuja katika namna hii kwa kunitumainisha katika hiki, lakini mwisho wa siku kisio na nini? Mwisho wa siku sio na uhalisia au kisitimizwe katika yale matakwa ambayo ulitarajia. Na inawezekana wanawake wengi huwa hawajui shida ni nini, na unakuta mwisho wa siku wanashaka kuwalaumu wanaume tu, wanaume ni wasaliti, wanaume ni waongo, yaani kunakuwa na maneno mengi. Sasa leo nataka nimsaidie mwanamke kwanza, mwanamke wana hii kwamba ni kitu gani ambacho unatakiwa ukijua na kitu gani ambacho unatakiwa ukifanya ili ujue ni namna gani au ni kipi, yani ni kipi unatakiwa ukifanya. Yaani kwa hivi, yani mwanaume yoyote yule anapomfuata mwanamke kwa maana ya kumpenda au kwa namna yote kwa lengo la kuja kwake kimahusiano, yaani hakuna mwanaume ambaye anaenda kwa mwanamke akiwa na upendo, yani akiwa na upendo wenye mizizi. Yani kwa lugha nyepesi naweza kusema kwamba unakuwa ni upendo hewa. Kwa hiyo mwanaume anapokuwa anaenda kwa mwanamke anaweza siwe na wazo lolote baya wala zuri, yani anakuwa yupo katikati. Yaani inawezekana kaja kwako ni kweli amekuona uko figa, uko vizuri, ni mzuri, whatever, mweupe na vitu kama hivyo. Kwa kile kitakachomfanya huyo mwanaume aje kwako huwa kinakuwa kipo, lakini bado hakina mizizi, kile kitu ni hewa bado. Sasa anapokuwa anakuja kwako akiwa katika hali hiyo ya uhewa, sasa kitu ambacho kinaweza kumfanyia huyo mwanaume mbegu au mawazo ya kuzaa, yaani hakuna mwanaume atakaye kuja kwako akiwa na wazo lile rasmi kwamba nakuoa. Ni kwa mwanaume pekee yake ambaye bado, yaani inawezekana bado hajajitambua, atasema kwamba atakuja kwako binivu pap na muoa. Lakini kwa mwanaume yeyote yule ambaye yani hata kama yeye kwa vyote hata kama angekuwa na hilo wazo, ni kutokana na hizo ukomavu wa fikra, anaweza aje akaja kwako si kwa nia mbaya, kwa nia nzuri tu. Lakini anapokuwa anakuja kwako huwa nimesema anakuwa na mawazo hewa. Yaani ni anakupenda, lakini hakuna kitu chochote ambacho kiko ndani yake ambacho kinaweza kuwa na mawazo positive juu yako. Hata kama anaweza kana anajifariji yeye mwenyewe kwamba ana mawazo mazuri na wewe, lakini uhalisi ni huo. Yaani uhalisia ndio unakuwa ndio huo. Anakuwa hana mawazo yoyote positive juu yako. Kwa maana hiyo basi, kama atakuja, yani anaweza kujiona yuko sahihi, lakini kama atakuwa maana hiyo basi, mtu ambaye anaweza kadhalisha mbegu ya kumfanya huyo mwanaume amekuja kwako kwa uzuri, amekuja vyovyote vile, inawezekana amekuja kwa uzuri, lakini mtu ambaye anaweza kadhalisha mbegu kwa huyu mwanaume kumfanya huyu mwanaume aanze kuwa na mawazo yaliyo hai, kuanza kutengeneza mizizi ya upendo ulio halisi, ni mwanamke. Yaani hapo kataa usikatae, hiyo ndio iko hivyo. Mwanaume anaweza kaja kwa nia njema tu kwamba mwanamke nataka nifanye moja mbili tatu, nataka nimuoe, nimempenda, whatever. Lakini anapokuwa amepata nafasi ya kukaribia au kuwa karibu na wewe, kitu ambacho kinaweza kufanya yule mwanaume aendelee kuwa na mawazo positive ya mpaka kutengeneza, kutunga mimba za kuoa, kutunga mimba ya kusema nitafanya naye hiki, inategemea na wewe unaishi naye vipi au uko naye vipi. Kuna kuja kugundua huyu mwanaume anapokuwa anakuja kwako haja kwa ubaya, ila ubaya unauzalisha wewe mwanamke. Kwa hapo unakuja kugundua kwamba kosa inakuwa sio la mwanaume, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye anaweza kutengeneza future kwenye maisha yake na mtu ambaye anaona si sahihi. Hakuna.
Unapokuwa anakuja kwako anakuwa yuko dilema. Mwenye kuanza kujenga misingi na mbegu ya kumfanya aanze kufikiria kitu na kutengeneza future kwenye maisha yake na wewe ni wewe. Si kama tunaelewana? Mimi naamini kuna mtu ananielewa. Kwa kuna wakati fulani sasa anaweza huyu mwanaume, kuna tofauti tofauti. Mwingine anaweza kaja, anaweza kali kufuata kwa sababu ya shape. Lakini ile shape haiwezi kumfanya mwanaume kuoe. Yaani hiyo amini usiamini. Anaweza kaa alikuja kwako kwa sababu ya uzuri, ni mweupe whatever vyote vile. Lakini huo uzuri hauwezi kumfanya mwanaume kuoe. Ni kweli anaweza kaa alikuja kwako akiwa hana lengo, yani anakutongoza sio kwamba ana lengo lake kutongoza kuacha. Hapana. Ila yani yeye kukuacha au wewe kuachwa kunategemeana na wewe. Kwa mwisho wa siku unakuja kugundua kwamba yani uzuri wa mtu si kitu kama tabia yake ni mbaya. Si kama mnaelewa sasa. Yaani uzuri wako hata ungekuwa mzuri kiasi gani, hapo unakuja kupata picha sasa kwamba uzuri wako, yani pasipo uzuri wa tabia si kitu. Kwa ni kitu ambacho natakiwa mwanamke ujifunze kukifanya ni kujitengenezea mazingira ya kuwa na tabia nzuri, sio ya kuigiza. Kuwa na tabia nzuri. Unaongeaje na watu? Yaani unatakiwa hicho kitu jifunze tu automatic hata kama hutaki, kwa sababu hayo ndio maisha. Hayo ndio maisha. Lazima ujifunze namna ya kuongea na watu vizuri. Ujifunze namna ya kudevelop yani language nzuri. Huyu mtu alikuja kwako, alikuwa na nia nzuri tu. Na kuna mtu mwingine, na kuna mwanamume mwingine anaweza kawa yani anaweza akawa alikuja ni kweli tu amekupenda kimuonekano. Alikuja kwa lengo la kuchezea. Lakini anapoanza kukaa na wewe, yani vile unavyoishi nao, kama tabia yako ni njema, vile unavyoishi naye, zile fikra zinaanza kuchange, zinaanza kubadilika. Hivi hujawahi ona mwanamume alienda kwa mtu kwa lengo la kumfanyia kitu kibaya, alafu mwisho wa siku kadri unavyozidi kwenda naye, mwisho wa siku mawazo yanabadilika. Yanakuja kuwa positive. Unakuta ilikuwa ni hata movie tunaona. Ni movie lakini vitu ambavyo ni halisi. Mtu alituma mahala akamfanyia mtu ubaya. Wakaanza kuishi naye, akaanza kuishi naye, akagundua mbona kama vile ni. Mwisho wa siku yanakuja kufumu mapenzi. Kunaweza kukuta huyu mtu shida sio, yani shida sio uzuri, shida ni tabia. Kwa jiangalie mwenendo wako, usilalamike kwamba unachezewa. Ila unatakiwa ujikague, ujiangalie kwamba kwa nini. Yaani kama ni mwanamke katika maisha yako ushachumbiwa au kutongozwa au kuwa na mwanamume wa kwanza akakuacha, ni lazima uwe una uwezo wa kujiuliza kwa nini nimeachwa? Hilo swali lazima unalo kwenye akili yako. Uwe una uwezo wa kupiga break, unajiuliza kwa nini niliachwa? Mimi ninafeli wapi? Nakosea wapi? Kama huna uwezo wa kujikagua wapi na feli, utatafuta na wa pili na atakuacha. Kwa sababu kila mwanaume atakayekuja kwako kwa lengo la kutengeneza ku develop future kwenye akili yake, anapojaribu kufitisha kwenye mawazo yake anakuta unagoma kutokana na hizo tabia fulani fulani. Unaweza ukawa ni mzuri sana, mzuri sana. Ndio maana ukifuatilia wanasema wazuri wengi sana wanachelewa sana kuolewa. Na hata siolewe kabisa. Ni kwa sababu wanakuwa wanajiamini sana, wanakuwa na vitu ambavyo wanafikiri kuwa vile vitu kuwa navyo wanaweza kafanya chochote, wanaweza kaishi popote, wanaweza kaenda popote, wanaweza kaa na mtu yeyote. Mwisho wa siku vile vitu haviwasaidii. Kwa ukiacha na mwanaume wa kwanza, lazima upige, yani kwa mtu mwanamke mwenye akili lazima apige stop. Hapa kuna shida. Nilifeli wapi? Nafeli wapi? Nakosea wapi? Uje, yani hata kama hujashtuka kwenye wa kwanza, wa pili. Yaani huyu mwanaume hakuachi hivi hivi, hakuna kitu kama hicho. Hata kama alikuwa na kama hata kama alikuja kwa nia ya kuchezea, akigundua una vitu ambavyo ni adimu, lazima staki. Fuatilia wanawake wote, nakupa kazi wewe mwenyewe, jifanyia analysis. Wanawake wote wanaofuatilia, wanaolalamika kwamba wanachezewa, wanaolalamika kwamba si wanaachwa, wanasalitiwa, wafuatilie. Yaani lazima tu na wewe mwenyewe utatupata tukasumba tu vitu fulani fulani ambapo hata mwenyewe unasema kama hata mimi mwenyewe hapa siwezi. Lazima hivi vitu utavipata. Kwa anayetakiwa kulaumiwa si mwanaume. Jichunguze wewe una shida gani. Shepu yako haiwezi kukusaidia kuolewa. Uzuri wako hauwezi kukusaidia kuolewa dadangu. Mimi nakueleza ukweli kabisa. Yaani huo uzuri unapaliliwa na tabia. Hivi vitu viwili vikishindwa kwenda sawa, Upo hatarini, yani mafanikio yako ni madogo sana kwenye swala la kuendea ndoa. Na hata ukiingia kwenye ndoa lazima itakusumbua kwa sababu bado kuna vitu ambavyo kwenye akili yako au kwenye maisha yako bado havijashikamana, havijaumana. Nimependa nikusaidia dada yangu kwa hilo tu. Mungu akusaidie, jikague, jichunguze, jipeleleze ni wapi unakosea. Alafu utakuja kuniambia, utakuja kunishukuru wewe mwenyewe.